Bwana alinisemesha kwamba katika miaka 7 ya mabadiliko ya ulimwengu ambapo madhabahu za shetani zinajengewa base katika kila taifa, watu wale wa mpinga Kristo na Freemason na Illuminati ni chama kimoja. Hizi ni department tu wanazigawana. Hizi sekta zote hizi ni za Freemason, ni za mpinga Kristo. Freemason ni department ya mpinga Kristo. Illuminati ni department ya mpinga Kristo. Ushoga ni department ya mpinga Kristo. Sasa hawa watu ni matajiri wakubwa duniani. Wanachokifanya, wanaandaa mawakala. Hawa mawakala wanakuja. Mungu aliniambia kabisa, waambie watu wako. Na uiambie taifa, nchi yangu Tanzania kuwa ni nchi ya agano. Na uambie watu waende kuomba na wasimame. Na ndio maana tuko kwenye ziara ya mkoa kwa mkoa kuzunguka kuandaa waombaji ili utulie kwa Bwana, waombolezao, sio tu waombaji, waombolezao. Ngoja nikwambie, haya mambo yanakwenda kuwa halisi na mtaona mambo ya ajabu na mtashangaa, mtaandamana hamtaweza, mtasema kwenye YouTube haitawezekana. Ngoja niwaambie siri moja ni kwamba wakati mimi nasema ujumbe huu mwaka jana, watu hawakunielewa kabisa. Ngoja niwakumbushe, Bwana aliniambia hivi, kuanzia mwaka 2023 mpaka 2030 dunia inaingia kwenye mabadiliko ambayo hayajawahi kutokea duniani. Kila taifa litalia. Sasa mifumo ya Wakristo itaingiliwa kiroho bila kujua wao. Watatawaliwa na maaskofu Freemason na maaskofu wa mpinga Kristo na mashoga bila wao kujua. Wataanzisha taasisi ndogo ndogo kwa hila ili kuwateka Wakristo. Juzi jambo hili limetimia hapa kwetu Tanzania. Kuna mtu mmoja, simseme jina ni nani, nilimuona katika roho. Bwana akaniambia angalia huyu. Nikaona na mission kabisa na kazi zote, na nilishawashuhudia vijana wangu. Mwaka huu nimeonyesha wa pili na imetimia. Huyu mtu wa kwanza nionyeshwa, yeye ameanzisha taasisi kama ka department kadogo, kwamba kila mwaka kuna mtoko wa Pasaka. Huu mtoko wa Pasaka unaoleta Wakristo, wanaona ni kama ka kivutio fulani, kama katamasha. Lakini yeye amepewa maagano. Ile ni madhabahu ya kuwateka wale ambao wamesalia salia, ili kuonyesha kwamba Wakristo wana mtoko wao wa kutembea, lakini wanakwenda kushiriki madhabahu ya Freemason na ya kipepo. Sikiliza nikwambie, wanaingia hiyo, wanatekwa mioyo yao, na shetani anafanya kazi kwa akili mno, kwa hila kubwa. Kwa hiyo huku mitandaoni wanakosema sijui wao waimbaji wametekwa, sikiliza, ni mmoja baada ya mwingine, utaingia tu. Utaingia tu, hutaweza, utaingia tu bila mwenye kujua. Utasaini tu mkataba. Sasa department nyingine niliambiwa hiyo ni upande wa waimbaji, nyingine inakuja upande wa wachungaji. Itakuja kama misaada. Niliwaambia mwaka jana nikiwa pale 361, niliwaeleza inakuja kama misaada ya kanisani. Utajengewa kanisa, mchungaji utapewa vyombo, utanunuliwa viwanja na tayari imeshaingia. Alafu unajiunga na ushoga, unawaingiza mabinti zako wote wa kanisani kwenye usagaji, unasaini mkataba kwa vijana wako wote kwa mashoga. Ni mpango mkakati. Eneo lingine ni eneo la mashule, nilisema mwaka jana. Eneo lingine ni sekta ya afya. Hiyo clip iko mtandaoni, nimesema eneo la afya wanaingia. Sasa hawa wanaojiita wana maombi wanamezwa humo ndani, wenyewe ndio walimu wa hizo shule, ndio madaktari, sio, unanielewa, ndio waimbaji, ndio wachungaji. Sasa utampigaje? Utapigaje? Najua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, lakini umelishika jina langu wala ukuikana imani yangu, lakini nataka neno moja juu yako, tubu. Ukiachia hicho kiti cha shetani ulichokalia, ondoka juu ya hicho kiti.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.